Wanavyosema mtego wa panya wanasa waliomo na wasiokuwemo. Ndiyo taswira kamili inaendelea kujitokeza katika tandabelua ya kesi ya pingamizi ya matokeo ya urais iliyowasilishwa na muungano wa Azimio ukiongozwa na mwaniaji wa urais Raila Odinga. Siku mbili baada ya kamishna wa IEBC Abdi Guliye kuwasilisha hati kiapo katika mahakama ya upeo akieleza jinsi Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama lilitaka kumshawishi mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhitilafiana na matokeo ya urais, wanachama wa baraza hili Kennedy Kihara na Joseph Kinyua hii leo wamewasilisha hati kiapo yao mahakamani wakipuuzilia mbali madai aliyotoa kamishna wa IEBC Abdi Guliye kuwa si ya kweli. Kulingana na hati kiapo waliowasilisha leo, Kihara anasema kuwa mnamo Agosti 15 alipokuwa akitekeleza maagizo ya baraza hilo, aliongoza wajumbe waliojumuisha Kennedy Ogeto, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai na Francis Ogolla kuhudhuria mkutano wa Chebukati na makamishna wa IEBC katika kituo cha kitaifa cha kuhesabu kura cha Bomas. Kihara na Kinyua wanadai kuwa sababu yao kuu kuzuru ukumbi wa Bomas Jumatatu ya tarehe 15 ilikuwa ni kutokana na kucheleweshwa kwa kutangazwa kwa matokeo ya urais. Kulingana na baraza hili, kusitishwa ghafla kwa uonyeshaji wa matokeo hadharani na mawasiliano ya umma kuhusu hilo au kuhusu mchakato wa kujumulisha na kuthibitisha matokeo ni baadhi ya masuala ambayo yalichangia wao kuzuru ukumbi wa Bomas. Kulingana na baraza hilo, walikuwa na wasiwasi kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati angefeli kutimiza matakwa ya katiba ambayo ilihitaji matokeo ya urais kutangazwa kabla ya Agosti 16. Katika hati kiapo hiyo, Kihara na Kinyua walitaka kujua ni changamoto zipi ambazo tume hiyo ya IEBC ilikuwa inakumbana nazo wakati huo. Kulingana na Kinyua, alifahamisha Chebukati kuhusu uamuzi wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama kutuma kikosi chake kukutana na wanachama wa tume hiyo kujadili athari za kiusalama kuhusiana na kujumulisha, kuhakiki na kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais, Chebukati akidinda kufanya hivyo. Kinyua anasema kuwa baraza hili halikuwa na jukumu katika zoezi la uchaguzi zaidi ya kutoa ushauri kuhusu masuala ya usalama wakati wa uchaguzi na kuandaa mikakati ya kuhakikisha kuwa nchi inasalia salama katika kipindi cha uchaguzi. Kinyua anasema maoni kutoka kwa mkutano huo yalikuwa kwamba IEBC ilijitolea na mamlaka yao ya kikatiba ya kusimamia uchaguzi, hasa matokeo ya kura za urais. Hata hivyo, IEBC ilihakikishia baraza hilo kuwa walikuwa na wasiwasi wa usalama, huku baraza hilo likilazimika kutuma usalama katika maeneo ambayo yangeathirika ili kuzuia ghasia.